Ya swali lapo, how to convert my pictures to KBs, yaani ni jinsi gani naweza nika convert nani picha yangu kwenda kwenye KB, kutoka MB kwenda KB. Mfano wa shuma hapo, labda unataka picha ya passport, umeambiwa ina KB au ina size ngapi, au inchi 150 kwa 120, ni jinsi gani utafanyaje utaweza convert hapo picha kwenda kwenye hivyo vipimo. Ya hapo cha msingi lazima uwe na, unaweza kuwa na passport kama passport yenyewe, au kwa ni vizuri kuwa na nini full picture, ambapo hapo picha utaweza kuicrop ili ku reduce size, kupata size ambayo inahitajika hapo hivi. Hapo utatumia program hii hapa Photoshop, Adobe Photoshop hapo ndio inaweza kufaa kufanya hiyo kazi. Ngoja ifunguke hapo. Hapo imefunguka. Inachelewa kidogo, tuvumiliane. Ishafunguka tayari. Haya, hapo sasa itabidi uingize picha yako hapo kwenye window. So mimi nitatumia hii hapa picha. Hii hapa ni full picture ambayo utaenda kuicrop ili tupate hiyo size ambayo inahitajika hapo. Nachukulia mfano KB 100. Nimeambiwa niwe na picha yenye KB 100. Tafanyaje kupata hiyo KB 100? Hii picha hii hapa ina MB 3 hii hapa. Sasa nawezaje kupunguza hiyo picha mpaka kupata hizo MB KB 100? Haya, ndio tuone tutafanyaje. Hapo ni rotate kidogo, njoo hapa. Ikawa sawa. Haya, hapa hivi usihangaike sana zoom, njoo zoom hapa. Hii hapa ni nani ya kuzoom. Oh, crop kwanza. Oh. Tuseme tu crop kwanza. Yes, please, please, please. Njoo hapa kwanza. Don't crop ya. Zoom kwanza hapa ili uone fresh. Njoo hapa hivi. Haya. Weka katikati hapo. Haya, baada ya kufanya hivyo sasa njoo kwenye hapa option ya ku crop hii hapa. Kuja hapo. Tia hapa hivi. Alafu hapa njoo sogeza mpaka hapa hivi. Sogeza huku ili upate kushikia huku. Sogeza mpaka hapa at least hapa. Na huku hivi hivyo. Sogeza mpaka hapa. Ya, hapo ukicrop size yako picha yako itaonekana hivyo. Tuweke katikati kidogo. Yeah. Just hapo imekaa middle. Haya, baada ya hapo, baada ya crop hivyo unakuja hapa hivi. Nakatika hapo. Picha yako itaonekana kama hivi hapo. Zoom. Hapo unaweza ukaifanyia retouching kwa sababu kuna vitu fulani hapo sometimes inakuwa so good. Mfano hii pimples hii hapo unaweza kaiondoa. Au utaiondoaje? Njoo kupitia hii hapa brush tool hii hapa. Ilengeshe hapo. Haya, click hapo. Tayari ishaondoka. Hapo at least. Wapi nyingine labda hapa. Ambazo zinaonekana onekana sana hizi zenye kelele zinabidi zipunguze hizi. Ya, hapo inakuwa ishakuwa sawa hapo tayari. Haya, baada ya hapo save hapo.
Dani, Dani, wewe ushatuma picha?
Save as. Kisha save as, ipe jina.
Kuna mtu alituma picha?
Andika TRT hapo.
Zile KB si 100 si? Eh?
Haya, save hapo.
Zile za KB 100 au?
Akisha save itakuletea 125.9K hapo. Punguza punguza hata 104, mia na ngapi? 109 ya kitu kama hiki hapo. Njoo hapo kwenye okay. Hapo tayari picha yako ishaseviwa hapa hivi. Kwa hiyo unaweza kuja kucheki kwenye file explorer huko. Ya, hii hapa ipo kwenye desktop hapa. Tusubiri ifunguke. Hii hapa. Ya, picha yetu hii hapo shai crop. Tuangalie sasa properties zake. Je, imefikisha hizo KB 100 au ngapi? Njoo hapo hivi. Left click hapo. Njoo kwenye properties hapa hivi. Haya, angalia hii hapo. Size on disk 100 KB. Size 96.9. Kwa size on disk ndio hii hapo ambayo tuna consider hii hapo 100 KB. Haya, sasa tukoshamaliza hapo hivi. Haya. Mpaka hapo tukomeshamaliza kucrop picha yako na kupata size hapo. Hapo unaweza kutumia hiyo picha kwenye application ambayo unaenda kufanyia, labda ni application ya labda ni passport, umeandaa passport ya visa au passport ya nini. Ya, unaweza kutumia hii hapo, ipo tayari kwa matumizi kabisa. Asante.